Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Novemba 26, siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Limeanza na habari inayosema onyo kwa watumiaji wa dawa nguvu za kiume, madhara yake ni baada ya miaka 5. Huyo ni daktari asema. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini wakulima walia na balaa la njaa athari wakulima walia na balaa la njaa lakini athari za mvua. Mama na mtoto wauawa kinyama, wahusika waondoka na kichwa. Hiyo ni habari ya majonzi. Mama na mtoto wauawa, wahusika waondoka na kichwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye michezo, gazeti la Nipashe linaandika Yanga yaihamishia karata kwa Al Ahly. Yanga yahamishia karata kwa Al Ahly. Simba ya banwa nyumbani, yagawa pointi na ASEC Mimosas. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge linaandika Profesa Lipumba, sisi tunaunga mkono siasa za maridhiano. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Rais Samia asikia kilio cha wanyonge. Huyu ni Rais Samia Suluhu asikia kilio cha wanyonge, amfuta kazi naibu waziri wizara ya katiba na sheria Mheshimiwa Paulina Gekul. Wadau wasisitiza sheria ifuatwe kufuatia unyanyasaji waliofanyiwa vijana wazalendo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Profesa Mbarawa atoa miezi 6 kukamilika bandari ya Kemondo Bukoba. Wabadhirifu wa fedha za umma kusakwa, Majaliwa atoa neno. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye michezo, gazeti la Machinga linaandika Simba yashindwa kutamba nyumbani, yatoka sare ya 1-1 na ASEC Mimosas kwa Mkapa. Lakini kimataifa, Manchester City ya banwa mbavu na Liverpool. Hiyo ni habari ukurasa za ndani za gazeti la Wamachinga. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora linaanza na habari inayosema Paulo Makonda atinga kwa Kardinali Pengo kuchota baraka. Paulo Makonda atinga kwa Kardinali Pengo kuchota baraka, huku Rais Samia aichangia Karume Boys shilingi milioni 50. Ziara ya Majaliwa Songwe yaibua mengi. Ziara ya Kassim Majaliwa Songwe yaibua mengi. Uwezo wa fedha za umma watangaziwa kiama. Agiza watu 72 waliokwapua fedha za serikali wasakwe warudishe. Atoa miezi 3 uongozi wa mkoa wa Songwe kukamilisha miradi yote. Lakini miradi 296 Zanzibar kuzalisha ajira 17,000 kwa wazawa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari linaandika Simba ya gawana alama na ASEC Mimosas kwa Mkapa. Gigimame Ambalulu wazua gumzo mitandaoni. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari. Na kuachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu ambalo linaandika Majaliwa, Kassim Majaliwa, ripoti ya CAG Mbozi ifanyiwe kazi haraka. Naibu Waziri Katiba na Sheria Paul Gagula atenguliwa. Waziri Mkuu atua Zanzibar. Lakini Profesa Mbarawa ataka kasi ya mradi bandari ya Kemondo ikamilike. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Tanzania Yetu linaandika Rais Samia awaandalia Karume Boys hafla ya chakula cha mchana. Lakini Simba yavutwa na shati na ASEC Mimosas. Simba yavutwa shati na ASEC Mimosas. Man United wamtaka mlinzi wa Everton. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye kurasa za michezo, na ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.